Naitwa Honorata Nasua, nafanya kazi na shirika la NAFGEM, mimi ni program manager. Shirika la NAFGEM ni shirika sio la kiserikali lenye makao yake makuu mkoa wa Kilimanjaro, lakini tunafanya kazi mkoa wa Kilimanjaro na Manyara. Shughuli yetu kuu ni kuelimisha jamii kuachana na mila za ukeketaji, ndoa za utotoni na kuhamasisha watoto wa kike kuepuka mimba za utotoni. Pia tunatoa sapoti kwa ajili ya watoto ambao wameathirika na masuala kama hayo na wamekimbia katika jamii yao, wanahitaji msaada wa kielimu. Shirika letu lina nguzo kuu inayoifanya ni katika kutoa elimu. Tunaamini katika kutoa elimu kwa sababu mila na desturi ni vitu vilivyojikita kwenye akili na vinahitaji njia mbalimbali ili kuweza kumbadilisha fikra yule anayeamini katika hiyo mila. Mila ya ukeketaji ni kubwa sana katika maeneo ambayo tunafanya, hasa maeneo ya wafugaji, na tatizo hilo limetokana na imani waliokuwa nayo, na mwathirika wakuu ni mtoto wa kike. Mila hii inaambatana, mtoto anapokeketwa ni kwamba anaandaliwa katika kuolewa, na ukeketaji zamani ulikuwa unafanyika katika mtoto wa miaka 14, 16 na kuendelea wengine mpaka 20. Lakini sasa kutokana na kwamba watoto wengi waliokuwa mashuleni wametambua athari, wamekuwa wakiepuka hilo jambo. Sasa wazazi wameamua katika kukeketa vitoto vichanga chini ya huo umri. Kwa hiyo bado changamoto ni nyingi katika utekelezaji wa shughuli zetu, lakini kupitia mafunzo haya tunaendelea kutoa elimu ili watu waweze kubadilika na kuachana na mila hiyo. Toka programu imeanza mwaka 1999 tumeweza kufanya kazi katika wilaya 7 za mkoa wa Kilimanjaro na wilaya 2 za mkoa wa Manyara, na tumeweza kufikia zaidi ya watoto 12,000 wa shule za msingi na sekondari. Tumefikia viongozi mbalimbali ngazi ya wilaya, vijiji na kata. Tumefikia shule za sekondari, pia tumefikia wahudumu wa afya katika maeneo hayo. Matarajio ya shirika katika kutoa elimu ni kwamba jamii iachane na mila hiyo, uelewa ufike kwa jamii na waachane kabisa na swala zima la ukeketaji. Na pia matarajio yetu ni kwamba jamii yenyewe, wasichana wenyewe ambao wameamua kukimbia hizo mila za ukeketaji, ndoa za utotoni, wao ndo wakawe mabalozi wa kuhakikisha jamii yao inaondokana na hiyo. Sababu tunaamini katika mafunzo yetu tunayofanya ni kwamba tunamuandaa mwanajamii mwenyewe kuweza kushawishi jamii yake. Kwa hiyo matarajio yetu ni kuwa na mabalozi wengi ambao watatusaidia kufikisha taarifa hizi mpaka kule chini kwenye jamii kwa lugha inayoeleweka, kwa mila na desturi zinazoeleweka, na hii mila tunaamini kwa kipindi kifupi itakuwa imekwisha. Changamoto kubwa tunayoipata ni jamii kubadilisha mbinu. Pale ambapo mnakuwa mmefikia lengo, labda kufikia maeneo watu wa umri fulani, labda mashuleni. Baada ya hapo sasa tunaambiwa ukeketaji umehamia kwa vitoto. Unakuta watoto wameepuka, wameripoti, wazazi wamepewa elimu wakasema hawatafanya. Lakini changamoto kubwa tunayoipata sasa hivi na ambayo bado hatujapata mwafaka wake na bado tunatafuta mbinu sisi na mashirika mbalimbali ambayo yanafanya shughuli kama hizi kuongea na serikali, ni kwa namna gani tutaweza sasa kutambua idadi ya vitoto vinavyokeketwa kabla hata ya kufika shule ya primary, kwa sababu kumekuwa na ukeketaji wa 0 mpaka miaka 5 hao watoto wanaoenda kliniki. Sasa ni namna gani tunaweza tukapata takwimu sahihi? Na vile vile pia tatizo lingine nalipata ni kwamba bado tunategemea takwimu za ukeketaji kutoka Tanzania Demographic Health Survey. Je, ni kwa namna gani tunavyosema kwamba Manyara inaongoza kwa asilimia 58? Je, ni makabila yote yaliyo Manyara yanakeketa? Ni kikundi gani kilichotumiwa kuweza kupata hiyo idadi ya asilimia 58? Tunasema Kilimanjaro labda ni asilimia 10 au ni asilimia 15 au ni asilimia 20. Je, walitumia kigezo gani katika kupata hiyo takwimu? Ili na sisi tunaofanya hizi shughuli tuweze kujua ni wapi tutaenda kuweka nguvu katika kuhakikisha tumeweza kutokomeza hilo swala. Lakini tusiichukue mkoa kwa ujumla, tuwe na takwimu zinazoonyesha maeneo ili tujue ili tatizo liko wapi. Itatusaidia kuharakisha. Katika programu zetu pia hatukufanya tu na wale ambao ni waathirika direct wa masuala ya ukeketaji. Tumefanya kazi pia na wale ambao ni wataalamu wa kufanya haya masuala ya ukeketaji na wamekuwa wakitambulika kwa jina la mangariba. Toka tumeanza shughuli zetu tumefikia mangariba 308 Wa mkoa wa Kilimanjaro katika wilaya mbalimbali na wilaya ya Simanjiro, na wengi wameacha, na kuna baadhi ya tools ambazo walizirudisha vile vifaa walivyokuwa wanavitumia hadharani ili kuionyesha jamii kwamba msilete tena watoto kwetu, sisi hatutahusika na hayo mambo. Lakini kupitia programu hii wale watu walikuwa ni watu ambao wana heshima katika jamii, hatutaka kuwaondolea ile heshima. Kwa hiyo tumewaengage katika shughuli mbalimbali za kiuchumi, mfano utengenezaji wa shanga, utengenezaji wa sabuni, alafu tunawasaidia kuingiza hizo hela katika vikundi vya kuweka na kukopa. Wengine wameweza kununua mabati ya kujenga nyumba, wametoka kwenye nyumba za nyasi, wamejenga nyumba za bati. Kwa hiyo ile tayari inamuongezea heshima katika ile jamii anayokaa. Tumefungua duka dogo ambalo wanachukua bidhaa kwa mkopo wakiwa hawana hela kwa ajili ya kutunza familia zao, vyakula mbalimbali. Kwa hiyo unakuta ni familia anaonekana bado yuko katika ule ule mfumo wa kuweza kuisaidia familia yake bila tena kutegemea swala zima la pesa au heshima hizo zinazotoka ya zawadi na vyakula vinavyotoka katika shughuli ya ukeketaji. Lakini mkazo mkubwa sasa hivi tumeweka katika watoto walio shule za msingi na sekondari, kwa sababu wao ni wepesi sasa wa kutambua na kuona hii hali ni mbaya, na tunawatumia watoto ambao tumewasupport. Mpaka sasa tuna watoto karibu kama 60 ambao tumewasapoti elimu ya msingi mpaka sekondari, wengine vyuo vya ufundi na kadhalika. Na katika wilaya ya Simanjiro tuna kituo chetu kiko maeneo ya Orkesmet, ambapo tuna binti mmoja aliyemaliza form 4, hakutaka kuendelea na masomo ya elimu ya form 5 na 6. Kwa hiyo akaingia katika masuala ya ufundi. Kwa hiyo yuko pale kwenye kituoni anafundisha wasichana wenzake kama 30 masuala ya ushonaji, utengenezaji wa sabuni, kutengeneza batiki na shughuli nyingine za kumuonyesha mtoto wa kike kwamba anaweza kufanya yeye kuinua uchumi kabla ya kukimbilia kwenye masuala ya ndoa.
Kwa majina naitwa Nagalali Terito Molel. Mimi ni mtoto mmojawapo niliokolewa na NAFGEM baada ya wazazi wangu kutaka kuniozesha na kunikeketa. Na baada ya shirika la NAFGEM kunichukua, wamenisomesha kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Lakini baada ya kufika kidato cha nne matokeo yangu haikuwa vizuri. Lakini pia niliomba shirika waniendeleze na ufundi, na hawakukata tamaa, waliendelea kunipeleka chuo cha ufundi. Na nimeenda kujifunza vitu mbalimbali kama mnavyoviona hapa. Nimejifunza kwa muda mzuri, na baada ya kupata ujuzi walifungua kituo chao ambayo kiko Simanjiro Orchesmate. Nikawakusanya vijana wenzangu wanaomaliza darasa la 7 form 4 na kutofanikiwa kuendelea, na kuwatembelea kuwapa elimu kwa ajili ya kuja kujifunza ili waepukane ndoa za utotoni na mimba za utotoni. Wito wangu kwa wasichana ni kuwashauri ili watokomeze ukeketaji na ndoa za utotoni na wasikubali kukeketwa wala kuozeshwa katika umri mdogo.